Karibu katika sehemu ya 5 ya simulizi inayoitwa Nilikupenda Patricia. Mtunzi ni yule yule Andrew Shadow. Mimi ni msimuliaji wako Emmanuel Chilimo. Instagram na TikTok napatikana kama Ima the Boss TZ. Katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Patricia alimwangalia yule baba aliyemwekea mtoto wake pipi, lakini hakufanikiwa kumwona vizuri, kwani ndio ilikuwa anaishia kabisa. Patricia hakuishia pale, alichukua ile pipi akaitupa, kisha akamwambia Krishna amueleze yule baba ni mtu wa aina gani. Lakini mtoto Krishna, kwa jinsi ambavyo alimwona yule baba, alieleza maelezo ambayo anasema kwamba alikuwa na manyoya mengi usoni. Krishna alimweleza mama yake muonekano wa yule baba aliyempatia pipi. Kwa maelezo Krishna ilionyesha dhahiri kabisa yule baba alikuwa ana ndevu nyingi usoni, japo Krishna aliziita manyoya. Karibu katika sehemu ya 5 ya simulizi inayoitwa Nilikupenda Patricia. Msikilizaji, unajua lile jambo halikuonekana sana kumpa Patricia wasiwasi, kwani alihisi huenda ni mtu tu ambaye alijisikia kumpatia mtoto pipi. Patricia ilibidi amweleze lile tukio mume wake Christoph, ambaye alionekana kuchukizwa na kile kitendo. Christoph ilibidi ampe onyo Krishna la kutokupokea kitu chochote kutoka kwa mtu asiyemfahamu. Listen to me. Be careful, my son. Don't accept anything from unknown person. It's very dangerous to you. Nisikilize mtoto wangu kwa umakini. Usipokee kitu chochote kutoka kwa mtu usiyemfahamu. Ni hatari sana kwa maisha yako. Christoph alivyomaliza kumpa tahadhari mtoto wake, ilibidi wahamie upande mwingine ili wajionee vivutio vinginevyo, ukiachana na wale wanyama waliokuwa wamefungwa kwenye ile zoo. Ilipofika mida saa 1:30 usiku, ilibidi Christoph na Patricia pamoja na watoto wao watatu warudi nyumbani kwa ajili ya kupumzika, kwa kuwa siku hiyo walikuwa wamepumzika sehemu nyingi sana. Pia siku hiyo kila mwanafamilia alionekana kufurahi sana. Ilipofika usiku, Patricia alikuwa anajadiliana na Christoph mambo mawili matatu kidogo ambayo yalikuwa ni ya muhimu kwao kabla ya kulala. Christoph alikuwa anamuhimiza Patricia ajaribu kumfundisha kitu fulani ambacho alitamani sana kukijua. My wife, I still remember the day that you said you will teach me Swahili language. I want to know this language proper, 'cause I like it more than anything. Ilibidi Christoph amkumbushe Patricia kuhusu kumfundisha Kiswahili wakiwa wamelala kitandani. Kichwa cha Christoph kilikuwa kizito kuifahamu lugha ya Kiswahili kwa sababu hata watoto wake waliifahamu lugha ya Kiswahili mapema kuliko yeye. Lile jambo lilimwongezea wivu Christoph, hivyo ilibidi aongeze bidii kujifunza kwa kasi kubwa hadi akaanza kuelewa baadhi ya maneno ya lugha ya Kiswahili. Mwalimu wake mkubwa alikuwa ni Patricia, ambaye alitenga muda wake mwingi kwa ajili ya kumfundisha mume wake lugha ya Kiswahili. Ilifika muda Patricia akawa anamnyima Christoph tendo la ndoa hadi aombe kwa lugha ya Kiswahili. Mara ya kwanza Christoph alikuwa anapata ugumu kiasi, lakini alivyojifunza zaidi na zaidi akawa anaweza kuomba tendo la ndoa kwa lugha ya Kiswahili. Baada ya mwaka mmoja kupita, Christoph aliweza kuifahamu lugha ya Kiswahili, japo sio kwa usahihi sana, lakini alikuwa na uwezo wa kuyasikia maneno ya Kiswahili. Pia alikuwa na uwezo wa kumjibu mtu pindi anapoulizwa maswali mepesi. Dia, sasa hivi ushajua Kiswahili, hautapata shida tena kama mwanzo kuwasiliana na raia wa Tanzania, aliongea Patricia ambaye muda huo alikuwa anachezea simu yake. Asante sana mke wangu mzuri, nafurahia sana kujua hii lugha mzuri ya Swahili, Christoph alimjibu Patricia ambaye alikuwa anajizuia kucheka kutokana na Christoph kuongea Kiswahili kibovu kilichokuwa kina lafudhi ya Kiingereza. Uzuri ni kwamba japo Kiswahili cha Christoph kilikuwa ni kibaya, lakini kilikuwa kinafikisha ujumbe mwafaka. Basi maisha ya furaha yaliendelea kama kawaida ndani ya familia ya Christoph na Patricia. Watoto wao hawakuwahi kuijua shida hata siku moja. Kila kitu walichokitaka walipatiwa, ili mradi wajisikie huru. Siku zilivyozidi kukatika, Krishna alianza kuonesha tabia ambayo Patricia hakutokea kuipenda kabisa. Krishna mara nyingi alikuwa anachelewa kurudi nyumbani, na wakati basi la shule lilikuwa linamfikisha karibu na njia kuelekea kwao. Hivyo hapakuwa na umbali mrefu na yeye kutembea kutoka pale ambapo school basi ilipokuwa inamwacha hadi nyumbani kwao. Siku moja Patricia ilibidi ambadilikie Krishna ambaye alikuwa amefika darasa la 6. Leo Krishna utanieleza kwamba huwa unapita wapi. Kama huniambii nitakupiga vibaya mno we mtoto. Haiwezekani kila siku unakuja nyumbani umechelewa wakati walimu wanasema huwa wanakuleta mapema. Aliongea kwa hasira Patricia huku amekamata mkanda akiwa na lengo la kumchapa Krishna. Patricia alivyomkagua vizuri Krishna kwenye mfuko wa begi lake, alimkuta ana pipi ambayo ilifanana na ile aliyopewa na mtu asiyemfahamu kipindi kile wameenda kutembelea Sabasaba. Oh, Mungu wangu. Krishna muda wote alikuwa analia kwa kuhofia kuchapwa. Hata wadogo zake Karen na Karun walianza kulia kumwonea huruma kaka yao. Patricia aliingiwa na roho ya huruma baada ya kuona watoto wake wote wanalia. Ilibidi aanze kuwabembeleza upya. Usilie Krishna wangu, sikuchapi tena mtoto wangu mzuri. Haya, nyamaza baba yangu eh. Patricia ilibidi ampooze Krishna ambaye alianza kunyamaza, lakini Patricia ilibidi amuulize yule mtoto wake ni nani aliyempatia tena pipi. Baba Madevu ndio kanipa hii pipi. Huwa namkuta kwenye ile njia ya kuja nyumbani kila siku, ananipaga pipi na anasema ananipenda sana. Huwa ananiambia nisikuambie kama amenipa pipi mama. Krishna aliongea kwa utaratibu, maneno ambayo yalianza kumpatia wasiwasi Patricia. Patricia aliwaza sana juu ya huyo mtu anayejiita Baba Madevu. Mbaya zaidi, mtoto wake wa kiume Krishna alikuwa ameshazoeana na huyo Madevu. Patricia alitamani amjue huyo Baba Madevu, lakini hakufanikiwa kumuona. Patricia ilibidi apange dili na mtoto wake Krishna ili aweze kumkamata huyo Baba Madevu, kwani Patricia alikuwa ameshaongea na walinzi wake kuhusu tukio la kumfanyia ambush Baba Madevu ili wamkamate, lakini bado yalikuwa ni magumu sana. Huyu Baba Madevu ambaye kazoeana na mtoto wangu ni nani? Kama ana nia nzuri na wanangu, mbona hajitokezi tumuone? Patricia alijiwazia kichwani mwake, kwani aliona kila alichofanya ili kumkamata Baba Madevu kilidunda. Kumbe mipango yote ambayo Patricia alikuwa anaipanga ilikuwa inatibuliwa na Krishna ambaye alikuwa anampelekea taarifa zote za nyumbani kwao Baba Madevu. Krishna alionekana kumpenda sana Baba Madevu kutokana na ucheshi ambao Baba Madevu alikuwa nao. Kuna siku Krishna alikabidhiwa kikaratasi kidogo kilichowekwa kwenye bahasha na Baba Madevu ili akampatie mama yake. Krishna hakuweka pingamizi, aliichukua ile bahasha akaipeleka moja kwa moja hadi kwa mama yake. Ehe, nani kakupa hii barua mwanangu? Alihoji Patricia kabla ya kuipokea ile barua. Krishna ilibidi aeleze mtu aliyemkabidhi ile barua. Nimekutana na Baba Madevu pale karibu na geti, akaniambia nikuletee, ukiisoma utaielewa. Baada ya Krishna kuongea, Patricia aliichukua ile barua akaingia chumbani ili aweze kuisoma kwa umakini, akitaka kufahamu kitu kilichoandikwa ndani ya ile barua. Nilikupenda Patricia, lakini kwa ukatili ulionitendea Na kuapia utayalipa machozi yangu. Nitahakikisha maisha yako na familia yako kwa ujumla yanakuwa ya shida hadi siku unaingia kaburini. Sitakuwa na huruma kwa mtu yeyote ambaye anatokea katika familia yako. Nitahakikisha unamwaga machozi ambayo niliyamwaga mimi. Nitahakikisha unashuhudia kifo cha watoto wako mbele yako. Nitahakikisha unakufa kifo cha mateso makali. Nafsi yangu itakuwa na furaha siku ambayo nitashuhudia pumzi zako zinakata. Krishna ni mtoto mzuri, ila naumia sana nikimwangalia, kwani kifo chake ndio kifo pekee ambacho kitakachoniliza katika familia yako. Nilikupenda Patricia. Ni mimi Baba Madevu. Patricia alishusha pumzi. Ni maneno ambayo ile barua ilikuwa imeyabeba, maneno ambayo yalimwogopesha Patricia. Ilibidi awaweke usalama zaidi. Patricia aliwachukua watoto wake akaingia nao hadi chumbani huku amewakumbatia kwa uoga. Christoph alipigiwa simu ili arudi nyumbani haraka kwa kuwa ile barua haikuwa na amani hata kidogo. Hata Christoph alivyopewa zile taarifa alishtuka, ikabidi aongeze walinzi nyumbani kwake. Krishna alipigwa marufuku ya kuzoeana na mtu aliyekuwa anajiita Baba Madevu. Kiukweli Baba Madevu alikuwa amedhamiria kufanya kile alichokiandika kwenye ile barua. Kama ile familia ingepewa japo ukurasa mmoja wa ufunuo wa kuona jinsi mambo yalivyokuwa mbele yao, basi wangepanda ndege siku hiyo hiyo ili waikimbie Tanzania. Lakini hakuna hata mmoja aliyetambua mambo ya kikatili ambayo Baba Madevu aliyapanga kuyafanya. Hofu kubwa ilitanda kwenye familia ya Patricia. Ikabidi Krishna awe anapelekwa shule kwa gari binafsi. Yaani hawakutaka Krishna tena apande lile basi la shuleni, kwani Patricia alihofia mtoto wake kupata matatizo kutokana na vitisho ambavyo alikutana navyo kwenye ile barua aliyoletewa. Baada ya mwezi mmoja kupita, ile hofu ilianza kupotea taratibu, kwa sababu Patricia hakusikia tena habari za yule mtu aliyekuwa anajiita Baba Madevu. Christoph alimwambia Patricia kwamba kwa ulinzi aliokuwa ameuweka hakuna mtu yeyote ambaye angeweza kuikaribia nyumba yao. Kweli kwa kiasi fulani alifanikiwa kwa sababu nyumba yake ilijawa na amani tele. Lakini Krishna hakuonekana kuwa na furaha kwa sababu alikuwa amemzoea sana yule mtu aliyejulikana kwa jina la Baba Madevu. Mwanangu, mbona umenuna hivyo? Unaumwa au? Patricia aliamua kumuuliza Krishna kama alikuwa anaumwa kipindi wapo mezani wanakula, kwa maana Krishna alionekana kununa sana. Hata Christoph aliweza kuligundua hilo, hivyo ilibidi wajaribu kumfurahisha mtoto wao ili aweze kumsahau Baba Madevu. Msikilizaji, mtoto mdogo ana uwezo mkubwa sana wa kukariri mambo mengi kwenye kichwa chake kutokana na uchanga wa ubongo wake ambao una uwezo wa kuhifadhi vitu vingi kwa muda mrefu. Kwa akili ya Krishna ni dhahiri kabisa iliamini yule mtu ajiitae Baba Madevu alikuwa ni mtu mwema kwake. Krishna hakuwaza kabisa madhara ambayo angeweza kuyapata kutoka kwa yule mtu asiyemfahamu. Yeye kitu pekee alichokifurahia kutoka kwa yule mtu ni ucheshi wake pamoja na zile pipi ambazo alikuwa anapewa. Hakuna mtu hata mmoja kwenye familia ya Patricia aliyefahamu jinsi Baba Madevu alivyoanzisha urafiki na mtoto mdogo kama Krishna. Ila Patricia alishitukia tu mtoto wake amezoeana na yule mtu aliyejiita Baba Madevu. Patricia alijitahidi kwa uwezo wake wote kumfanya mtoto wake amsahau Baba Madevu, kwa kuwa kuna siri nzito aliigundua kutoka kwa yule mtu. Basi tukielekea kijijini Gwata, kila mwanakijiji aliamini ya kwamba Enzo alikuwa tayari ameshapotea, kwani taarifa za Enzo kupotea zilimfikia kila mwanakijiji wa Gwata. Kila mtu alijisemea la kwake, kila mtu aliongea lake.
Watu wengi walihisi Enzo ametekwa na watu wasiojulikana. Wengine walihisi huenda Enzo alikuwa amechukuliwa kiuchawi, lakini mwisho wa siku jibu lililopatikana ni kwamba Enzo alikuwa ameshapotea. Da! Enzo alikuwa ni mtu mwema sana. Sijui kwa nini amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Ni sauti ya kijana mmoja ambaye alionekana kuongea kwa masikitiko makubwa. Yule kijana alikuwa akicheza mchezo wa draft na rafiki zake huku akiongea mambo mengi kuhusiana na tukio la Enzo kupotea. Abdul, hebu achana na hizo habari. Enzo kashapotea muda mrefu umepita sasa. Hata tukilalamika haitabadili maana. Kijana mwingine alidakia ile mada ili mradi tu kuibua mjadala. Hivyo kile kijiwe kilianza kuwa na vurugu, kwani kuna watu wengine walikuwa wameumia kupotea kwa Enzo, lakini wengine walionekana kufurahia lile tukio la kupotea kwa Enzo. Hakuna hata mwanakijiji mmoja aliyeamini kuwa Enzo anaweza kuwa mzima. Hata kampuni ya METDC iliamini kuwa Enzo na Hilda walikuwa tayari wameshafariki dunia, kwani ilikuwa imeshapita muda mrefu bila kuonekana. Hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa na fahamu ya kwamba Enzo hakuwa mfu kama watu wengi walivyokuwa wanaamini, lakini kiukweli Enzo alikuwa anaishi sehemu ambayo ilikuwa ya maficho sana, na mtu ambaye alikuwa amefariki alikuwa ni Hilda, kifo ambacho kilimuumiza sana Enzo, kwani alipata kushuhudia kipindi Hilda anakata roho kwenye lile jumba ambalo lilikuwa limetelekezwa na mtafiti wa Kichina. Kipindi wapo kwenye lile jumba, Enzo alifanikiwa kuokota funguo ambayo iliangushwa kwa bahati mbaya na wale walinzi waliokuwa wameongozana kipindi kile na Patricia kwenye lile jumba. Zile funguo Enzo alifanikiwa kuzipata pembezoni mwa mlango baada ya kukaa kwenye kile chumba takriban siku 6. Maskini Hilda alifariki siku ambayo Enzo alizigundua zile funguo ambazo zilikuwa zimejificha pale pembezoni mwa mlango. Alizitumia zile funguo kujifungulia ile minyororo iliyofungwa mikononi, kisha akafungua mlango kwa ustadi mkubwa sana. Hiyo ndio ilikuwa pona pona ya Enzo, la sivyo naye angeungana na Hilda kwenye ile safari ya umauti. Hivyo ndivyo Enzo alivyojikomboa kipindi kile yupo kwenye lile jumba. Enzo alivyojiokoa alikimbilia moja kwa moja hadi maeneo ya Msanzu yaliyokuwa yanapatikana sehemu ya mafichoni kidogo, sehemu ambayo walikuwa wanafika watu wachache sana. Huko Msanzu, Enzo alikaa kwa muda mrefu akiwa na lengo la kutuliza akili yake. Kipindi yupo Msanzu, Enzo aliamua kufuga ndevu nyingi ambazo zilijaa karibia uso wake wote, hivyo ilikuwa ni ngumu kumgundua kwa haraka sana. Pia aliamua kutafuta kofia aina ya pama ambayo alikuwa anaivaa kwa ajili ya kuficha uso wake. Enzo alizoeana na Krishna baada ya kufanya uchunguzi wa kina kuhusiana na mahali ambapo Patricia alikuwa anaishi. Siku ya kwanza Enzo aliweka pipi ya kijiti kwenye mfuko wa Krishna pindi walipokuwa kwenye maonesho ya Sabasaba. Lakini siku zilizofuata Enzo alikuwa anajificha karibu kabisa na nyumba kina Patricia na Christoph kwa lengo la kumpatia Krishna pipi. Kwa kuwa Krishna alikuwa anapenda pipi, hivyo ile ilikuwa ni njia rahisi kwa Enzo kuzoeana na Krishna, mtoto wa kiume wa Patricia. Enzo alipania kabisa kufanya kisasi kwa Patricia. Kwanza alipata hasira pale ambapo alikumbuka ya kwamba Patricia ndiye aliyemsababishia matatizo yote yale. Kwanza kifo cha Hilda ambacho kilionekana kumuumiza zaidi Enzo. Hilda, mwanamke ambaye alikuwa hana hatia yoyote, alikuwa amekufa kisa roho mbaya Patricia. Enzo alijua kabisa ile vita ambayo anataka kuianzisha itakuwa ni vita ngumu sana kwa upande wake, kwa sababu alikuwa yuko peke yake. Hata alivyofanya uchunguzi wa kina, aligundua ile nyumba anayoishi Christoph na Patricia ilikuwa inalindwa vikali. Ile nyumba ilikuwa imewekwa walinzi zaidi ya 10. Hii ni vita ngumu sana. Tena ni vita ngumu sana kwa upande wangu, lakini lazima nilipize kisasi. Damu ya Hilda italipwa.
Sitamwonea huruma mtu yeyote ule, awe mtoto au mkubwa, wote nitachinja mimi, aliongea Enzo ambaye alikuwa na kinoa kisu chake. Muda huo Enzo alikuwa kwenye chumba kilichokuwa kina mwanga hafifu sana. Kile chumba hakikuwa na umeme dhidi ya kibatari kilichokuwa kinawaka kwa shida sana. Kile chumba ambacho Enzo alikuwepo kilionekana kuwa ni chumba cha ajabu sana, kwani kilikuwa ni kama chumba kilichotelekezwa. Ile nyumba ya chumba kimoja Enzo ambayo alikuwa anaishi ilikuwa imejitenga na mji, kwani ilikuwa imezungukwa na msitu wa wastani, hivyo ilikuwa ni ngumu kwa mtu kuigundua. Enzo hakuwa tena mtu mtaratibu kama alivyozoeleka hapo mwanzo. Enzo aliingiwa na roho ya kikatili, tena roho iliyokuwa inahitaji damu ya mwanadamu aliye hai. Kulivyokucha, Enzo alianza safari ya kuelekea mjini. Mfukoni mwake alikibana kile kisu kwa ajili ya kwenda kufanya mauaji kwenye nyumba ya Patricia. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumamosi, hivyo Patricia akiwa na Christoph waliamua kutoka wakiwa na watoto wao kasoro Karun ambaye alikuwa hajisikii vizuri. Karun alikuwa anaumwa kichwa, hivyo ilibidi apatiwe matibabu kisha akabaki chini ya usimamizi wa dada wa kazi. Patricia hakuwa na wasiwasi wa pale nyumbani alipopaacha kwa kuwa kulikuwa kuna walinzi wengi wanalinda. Lakini cha ajabu ni kwamba Enzo alipenya kwa siri sana hadi ndani kabisa ya ile nyumba ya Patricia. Walinzi wote siku hiyo walijisahau, wakawa bize wakicheza kamali upande wa garden ya maua, kwa kuwa bosi wao Christoph na Patricia walikuwa wametoka. Ile iliweza kumpa nafasi nzuri kabisa Enzo kupenya kwa njia ya siri hadi vyumba vya ndani. Alikagua kila chumba hadi akafanikiwa kuingia kwenye chumba ambacho Karun alikuwa amelala. Enzo alivyofanikiwa kuingia kwenye kile chumba, alimwona mtoto mdogo amelala peke yake. Enzo alichomoa kisu chake akawa anamsogelea yule mtoto ili amchinje, kwani alikuwa amedhamiria kabisa. Kabla hajafika kitandani, Karun alishtuka kutoka usingizini, akawa anajigeuza geuza. Ghafla akakutanisha macho yake na Enzo. Karun kichwa kilikuwa kinamuuma hadi akahisi Enzo ni mama yake. Alikuwa ni kama amepata wenge la ugonjwa hivi. Mami, nipe dawa, kichwa kinaniuma. Ni maneno ambayo Karun aliongea kwa uchovu kabisa. Lakini Enzo hakutaka kupoteza muda. Alichukua mto akaamua kumbana nao Karun usoni, kisha akaanza kupitisha kile kisu kwenye shingo ya Karun kama vile anachinja kuku. Yule mtoto mdogo alijaribu kujitikisa ili ajiokoe, lakini hakuwa na nguvu hizo. Karun alihangaika kurusharusha miguu hadi akajisaidia. Enzo alimchinja yule mtoto hadi kitanda kilitapakaa damu nyingi sana. Hakika Karun alikata roho kwa mateso makubwa sana. Wivu wa mapenzi baina ya Enzo na Patricia leo hii unaingia hadi kwenye viumbe visivyokuwa na hatia yoyote. Enzo baada ya kumaliza yale mauaji aliondoka haraka kwenye ile nyumba bila kuona na mtu yeyote, kwani hadi mlinzi wa getini alikuwa ameacha geti wazi na kwenda kucheza kamali na wenzake. Ilivyokaribia mida ya jioni, Patricia akiwa na mumewe Christoph pamoja na watoto wake wawili walirejea nyumbani wakiwa wamemnunulia Karun zawadi mbalimbali kama vile midoli na chocolate. Patricia alivyorudi alikuta mazingira nyumbani kwake yapo sawa, kwani kila mlinzi alikuwa tayari ameshafika kwenye eneo lake la ulinzi. Christoph alihoji wale walinzi kama kuna mtu alikanyaga pale nyumbani, lakini walinzi walimuhakikishia ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye alisogeza pua yake. Patricia aliamua kuingia ndani akamuuliza dada wa kazi sehemu ambapo Karun yupo. Karun nimemlaza kwenye kile chumba chao, alikuwa anasinzia sana, nikaamua kwenda kumlaza, aliongea dada wa kazi ambaye alikuwa anasafisha maeneo ya kwenye TV. Patricia aliamua kwenda kwa kile chumba ambacho Karun alikuwa amelazwa ili akamwangalie pamoja na kumpatia zawadi zake ambazo alikuwa amemnunulia.
Patricia alivyofika chumbani alipiga kelele kwa sauti kubwa iliyopenya hadi kwenye nje ya ile nyumba. Uwi! Karen! Karen! Ni sauti ambayo Patricia alitoa kisha akaanguka chini na kuzimia. Ilibidi Christoph akimbie kuelekea ndani kwa haraka, kwani ile sauti ilimshitua mno. Christoph alivyofika kwenye kile chumba naye hakuamini, kwani alishikwa na butwa. Shit! What the fuck is this? What happened? What happened? Huu ni ujinga gani huu? Nini kimetokea? Nini kimetokea? Ndiyo maneno ambayo alikuwa anaongea Christoph baada ya kushuhudia pacha wake mmoja akiwa amechinjwa bila huruma. Christoph alishikwa na hasira akarudi hadi sebuleni ambapo alimkuta msichana wa kazi akiwa amezubaa asijue ni kitu gani kilikuwa kinaendelea. Christoph alichomoa bastora yake akamuoneshea yule msichana wa kazi akitaka aeleze ni nani aliyetenda yale mauaji. Yule dada wa kazi alikuwa anaogopa sana, kwani alikuwa hafahamu kitu chochote. Hata walinzi wa nje walivyohojiwa na Christoph walisema hawakumwona mtu yeyote akiingia ndani, hivyo lile tukio lilijumuishwa kabisa kwenye moja tukio la kichawi. Christoph aliamini ni kweli lile swala linaweza kuwa ni la kichawi, kwani kwa idadi ya walinzi waliokuwa amewaajiri ilikuwa sio rahisi kwa mtu kupita hadi kuingia ndani ya nyumba bila kuonekana. Patricia alikimbizwa hospitali haraka kupatiwa huduma ya kwanza kwa sababu alikuwa amezimia. Kisha uchunguzi wa kile kifo cha Karen ulianza kufanyika ili kumbaini muuaji. Christoph alipitia vizuri video ambazo zilinaswa na kamera za CCTV alizokuwa amezitega nyumbani kwake. Zile kamera ziliweza kumnasa mwanaume mmoja aliyekuwa amevaa kofia iliyoziba kichwa chake. Usoni alikuwa amejifunga kininja huku mkononi ameshikilia kisu. Ule ulikuwa ni moja ya ushahidi ambao Christoph alihisi utamsaidia. Krishna na Karen waliamua kufichwa ukweli wa wapi dada yao Karen alikuwa amewekwa, kwani hawakupewa nafasi ya kuweza kuyashuhudia yale mauaji ya dada yao. Christoph hakutaka serikali iingilie kati lile jambo, hivyo aliamua kujipanga yeye kama yeye bila kulitaarifu jeshi la polisi. Mwili wa Karen ulizikwa kwa siri sana nyuma ya ile nyumba. Patricia hakutaka mtoto wake azikwe kwa design ile, lakini kauli ya Christoph ilionekana kuwa shupavu. Christoph aliona ni vyema aongeze ulinzi hadi vyumbani. Sasa kuna siku Patricia akiwa amelala, simu yake iliingia ujumbe. Patricia, nilikupenda sana, lakini sasa nimekuwa mtu wa tofauti sana. Napenda damu Patricia wangu. Natamani siku moja nije kuinywa damu yako mpenzi, lakini nitahakikisha kwanza naonja damu za watoto wako. Nilikupenda Patricia. Patricia alivyosoma ule ujumbe alijawa na uoga, kwani alishahisi kabisa mtu aliyekuwa anayatenda yale matendo alikuwa ni Enzo, mpenzi wake wa zamani. Patricia alitaka akawaoneshe polisi ule ujumbe ili waanze kumfuatilia Enzo, lakini Christoph aligoma katu katu. Christoph alihisi polisi wanaweza kumcheleweshea kwa kuwa alikuwa anajua milolongo ya polisi jinsi ilivyo. Siku zilivyozidi kusonga, Krishna na Karen walichoka kusubiri, kwani kila siku walikuwa wanaambiwa dada yao kaenda kumsalimia bibi yao. Mami, kwani Karen yuko wapi? Mbona harudi tu, kila siku yupo kwa bibi wakati shule tumeshafungua? Krishna aliuliza swali ambalo liliutonesha moyo wa Patricia. Christoph alijikaza kwa kuwa alikuwa ni mwanaume, lakini Patricia aliinuka na kwenda kulilia chooni. Aliona sio vyema kumwaga machozi mbele ya watoto wao. E Mungu wangu mweza wa yote, najua nilimkosea Enzo, lakini naomba unipunguzie hii adhabu. Nilindie watoto wangu, ewe Mola wangu, na huyu mwanaume muuaji, bora nife mimi, lakini watoto wangu wabaki. Patricia alikuwa anaongea kule chooni.
Huku machozi yanamtiririka kwa wingi, Enzo alipania kulipiza kisasi. Hakutaka kabisa kumwacha Patricia akiwa mzima. Aliona ni vyema apelekwe gerezani kwa kosa la mauaji ya Patricia, lakini si kumwacha Patricia aendelee kuishi. Enzo baada ya kutekeleza lile tukio la mauaji ya Karun, aliamua kujichimbia kwenye lile geto lake akiwa anapanga mikakati ya kwenda kutekeleza mauaji mengine. Mauaji ya muda huu yalikuwa yanamlenga Karen, yule pacha wake Karen. Enzo aliweka mipango yake vizuri, akawa amepanga hadi siku ambayo ataenda kutekeleza mauaji. Muda mwingi pua za Enzo zilikuwa zinanusa harufu ya damu. Enzo alionekana kutamani sana kufanya mauaji kuliko hata kula. Picha ya Hilda ilivyokuwa inamjia kichwani mwake ndio ilikuwa inamvuruga zaidi. Enzo alikuwa kila akilala anamuota Hilda ambaye alikuwa anaonekana kwenye ndoto akimuomba msaada wa kumfungua minyororo iliyokuwa imefungwa mikononi na miguuni mwake. No, no Hilda, hawezi kufa. Ni kelele ambazo Enzo alipiga baada ya kushtuliwa na ile ndoto. Zile kelele zilikuwa ni kali hadi ndege wakaamua kuruka kutoka lile eneo. Enzo aliamua kutafakari kwa kina, kisha akarudi tena kulala ili kupumzisha akili yake. Enzo alikuwa anaishi kwenye nyumba ambayo ilikuwa imejitenga mbali na mji, kwani kifupi ile nyumba ilikuwa inakaribia kabisa na maeneo ya porini. Kwa mtu mwenye roho nyepesi asingeweza kuishi kwenye ile nyumba peke yake, lakini Enzo alipata ujasiri wa kuishi peke yake kwenye ile nyumba ili apange mipango yake kwa siri na kwa usahihi zaidi. Maisha ya kuishi kule porini hayakuwa mazuri sana kwa Enzo, lakini aliamua kuyakabiri kwa sababu alikuwa hana jinsi. Upatikanaji wa chakula ulikuwa ni wa taabu sana, hivyo aliamua kuwa anawinda baadhi ya wanyama wadogo kama vile sungura na nguchiro ili atulize njaa aliyokuwa nayo. Kisu ndiyo silaha pekee ambayo Enzo aliitumia kwenye mawindo yake. Hakuwa na silaha nyingine zaidi ya ile, hivyo hata mawindo yake yalikuwa ni ya tabu sana. Katika pitapita zake, Enzo akiwa kule porini aliweza kukutana na kikundi cha watu wawili waliokuwa wamebebelea nyama mabegani. Enzo alijibanza sehemu akawa anawaangalia wale watu. Alivyowaangalia vizuri, aliwaona wana silaha aina ya SMG. Enzo akiwa na kisu chake alijua tu wale watakuwa ni majangili, hivyo hakutaka shida. Aliamua kujificha pembezoni mwa mti mkubwa ili wale watu wapite. Akiwa hajui hili wala lile, alishtukia anakokiwa bunduki kichwani mwake. Tulia hivyo hivyo, ukitingishika na kumwaga ubongo, aliongea yule mtu aliyekuwa ameikoki bunduki yake kisawasawa. Kisha akamwamrisha Enzo asimame juu. Enzo alisimama akiwa mpole, kwani alikuwa hana ujanja tena. Wale watu wengine wawili ilibidi watupe zile nyama chini na kuzikoki bunduki zao wakizielekezea kwa Enzo. Mwambie atulie hivyo hivyo, huyo anaweza kawa askari wa maliasili. Mtu mmoja miongoni mwa wale watu wawili aliongea huku akimsogelea Enzo kwa umakini kabisa. Alivyomkaribia hakuuliza, alimpiga na kitako cha bunduki kichwani, kisha akamwongezea na teke la tumbo. Enzo alianguka kama mzigo chini, yani puu. Enzo alipigwa sana na wale watu aliokuwa hawafahamu. Tuambie, we ni nani na kwa nini ulikuwa unatufuatilia kwa nyuma? Enzo aliulizwa swali huku akinyanyuliwa shingo juu juu. Mimi ni Enzo, nilikuwa nawinda tu wanyama. Enzo aliongea kwa kujilazimisha huku damu zikimvuja kwa wingi mdomoni kutokana na kipigo alichopigwa. Baada ya wale majangili kumkagua sana Enzo, waliweza kugundua hakuwa askari misitu kwa sababu hawakumkuta na uthibitisho wowote wa uaskari. Oi, Lizra, vipi sasa? Huyu mshamba situmalize kabisa, aliuliza mmoja wa wale majangili akiwa ana lengo la kumuua Enzo kabisa. Mkuu wa kile kikundi cha majangili ajulikanaye kwa jina la Lizra hakutaka Enzo auliwe, hivyo aliwaambia wenzake wambebe tu Hadi sehemu ambapo makazi yao yapo. Lizra alikuwa anataka siku za usoni aje kuwa na kikundi kikubwa cha majangili, hivyo aliona ni vyema amchukue Enzo ili amfanye awe miongoni mwa wafuasi wake. Ilibidi Enzo akokotwe hadi kwenye makazi ya wale majangili ambayo yalikuwa yanapatikana ndani ya mapori makubwa. Enzo alipatiwa huduma ya dawa ya kienyeji hadi akapata unafuu. Alikuja kuzinduka siku ya 4 ambayo alijikuta yupo sehemu ambayo hakuwahi kufika kabisa. Ilibidi Enzo ayazoee yale mazingira kwa kuwa aliona inaweza kuwa njia rahisi ya yeye kupambana na Christoph ambaye alikuwa ana ulinzi mkubwa sana. Enzo alianza kufundishwa kutumia silaha aina bunduki. Alifundishwa ndani ya mwezi mmoja akawa anajua vizuri kabisa kutumia bunduki. Kwa hiyo kile kikosi cha majangili kikawa kimetimia idadi ya watu 4 akiwemo na Enzo. Kijana, sasa umeiva. Muda sio mrefu itabidi tuanze ule mkakati wetu wa kuanza kuvamia maduka makubwa na mabenki makubwa mjini ili tukaibe fedha, aliongea Lizra huku akimshikashika Enzo maeneo ya mabegani kama kumpongeza kwa wepesi wake wa uelewa kwa kutumia silaha. Lakini bosi, kabla hatujaanza kupiga dili za pesa kwenye maduka makubwa, nilikuwa ninaomba tuanze kwanza kwa matajiri, kwa sababu kuna tajiri mmoja wa kizungu anaishi mjini. Yule mzungu ana utajiri mwingi sana. Tukivamia tusimuone huruma mtu yeyote, kama ikiwezekana tuue wote tu. Enzo alitoa mawazo yale akimaanisha waanze kufanya uhalifu kwa nyumba ya Christoph. Enzo aliona ile inaweza kuwa njia rahisi ya kulipiza kisasi kwa Patricia. Lizra baada ya kusikia Enzo anaongea vile alicheka sana, kisha akaongea kitu. Hiyo ni kazi rahisi sana. Kitu cha msingi utatuelekeza mahala hiyo nyumba ipo, kisha tutafanya tukio haraka iwezekanavyo. Mkumbuke uzembe hautakiwi kazini. Mmoja wetu akileta uzembe tu basi ajue tumekufa. Lizra alivyomaliza kuongea aliondoka zake kwenda kupumzika. Siku ya kwenda kumvamia Christoph na Patricia ikawa imepangwa. Ilikuwa ni wiki moja mbele inayokuja. Ile siku ilivyofika, kila mmoja alikamata silaha zake ambazo alizihisi zitamsaidia. Bunduki na visu vilichukuliwa na kila mmoja wao. Enzo alikamata pia bunduki aina ya MK14 pamoja na kisu kikali sana. Kiunoni alikuwa amelibana panga kubwa, huku kichwani mwake akiwa amevalia lile kofia lake la pama ambalo huwa analipenda sana. Kila mtu alijifunika kininja ili sura yake isiweze kuonekana kirahisi. Ilivyofika saa 1 usiku, safari ya kwenda mjini ilianza, kwani hadi kufika mjini kwa miguu ilikuwa ni mwendo wa masaa 6. Hivyo Enzo na wenzake walipanga kufanya lile tukio la ujambazi kwenye nyumba Christoph na mkewe Patricia mida ya saa 6:30 usiku. Basi hadi inafika saa 6 kamili usiku, Enzo akiwa na kikundi chake cha majangili watatu walikuwa wameshatia timu maeneo ya Morogoro mjini. Ilikuwa sio rahisi kuwagundua kwa sababu walipita njia za mfichoni sana, njia ambazo zilikuwa ni za siri sana. Ilipofika saa 6:15, Enzo na wenzake walikuwa wamejibanza kwa mbali kidogo kutoka kwenye nyumba ya Christoph, wakiwa wanajadili namna ya kuvamia ile nyumba. Shh, kimya. Kila mmoja achukue tahadhari, maana muda sio mrefu tunazama ndani, aliongea Lizra kwa sauti ndogo akiwahamasisha wenzake wasipige kelele. Enzo alikuwa hajali kabisa, hakuonekana kuwa na hofu hata kidogo. Alikuwa ni kama mtu aliyeingiliwa na pepo la ukatili. Ilibidi Lizra amtume Enzo akachungulie ndani ya ile fence ya Christoph ili ajue walinzi wamejipangaje. Lizra alimchagua Enzo aende kwa kuwa ndiye mtu aliyekuwa ana uzoefu na ile nyumba, kwa kuwa alishawahi kufanya tukio la mauaji huko nyuma. Enzo hakuleta ubishi, alizunguka nyuma ya nyumba katika ukuta wa fensi ya ile nyumba ya Christoph, akawa anachungulia kwenye uwazi wa tundu lililopo ukutani ambalo alikuwa amelitoboa kwa siri kipindi cha nyuma. Enzo aliogopa kupanda juu ya ule ukuta kutokana na nyaya za umeme ambazo zilikuwa zimezungushwa juu ya ule ukuta. Enzo baada ya kuridhika na uchunguzi wake alirudi tena mahala alipowaacha wenzake. Lizra, sidhani kama pataingilika, kwa maana naona idadi ya walinzi imeongezeka, sio ile ambayo niliiona kipindi cha nyuma. Enzo aliongea huku akiinama kwa chini. Lizra hakuonekana kuogopa hata kidogo. Alijiamini kupita maelezo kutokana na mafunzo kijeshi ambayo alishawahi kuyapata kipindi alipokuwepo JKT Mgambo mkoani Tanga. Lizra alishikilia vizuri bunduki yake, akawa anawaambia wenzake wajipange kwa ajili ya kuvamia. Lizra alikuwa haogopi kabisa hata kidogo, na hii ndio maana halisi ya kuwa kiongozi katika kundi. Kila mmoja alijipanga kwa wakati wake, wakawa wananyata kulisogelea geti la nyumba Christoph ili waingie ndani. Lakini Enzo aliona lile wazo la kupita njia ya geti kubwa ni hatari, kwa sababu lazima mlinzi wa getini angechunguza tu vizuri kabla ya kufungua geti. Enzo ilibidi awashitue wenzake kwa ishara, oi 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 oi, akimaanisha wazunguke kwenye geti la nyuma ambalo lilikuwa ni geti dogo. Ilikuwa ni kama bahati kwa upande wa kina Enzo, kwa sababu yule mlinzi aliyekuwa analinda katika lile geti dogo alikuwa ameshikwa na tumbo la kuhara, hivyo muda mwingi alikuwa anahudhuria chooni kwa ajili ya kujisaidia. Enzo na kundi lake la majangili walilitekenya lile kufuri la geti kwa funguo zao ambazo waliziita funguo malaya. Geti lilifunguka, kina Enzo wakazama ndani ya nyumba wakiwa wamejipanga vizuri kwa ajili ya mapambano. Ilibidi Enzo na Lizra wajitenge wakiwa wanaelekea kwenye vyumba vya ndani. Majangili wawili walibakia nje ya nyumba wakiwa wamejificha kwenye maua kwa lengo la kuweka usalama wa wenzao ambao walikuwa wameingia ndani. Enzo na Lizra walikuwa wanatembea kwa uangalifu mkubwa sana. Kilichokuwa kinawasaidia ni kwamba Lizra alikuwa ni mzoefu wa mishe zile za kijambazi, hivyo alikuwa anajiamini vilivyo. Funguo zao ziliweza kuwasaidia kufungua milango karibia yote. Zile funguo hazikujulikana ni funguo za aina gani, lakini wao walikuwa wanaziita funguo malaya, funguo ambazo zilikuwa zina uwezo kufungua kila aina mlango. Enzo na Lizra walivyofika karibia na maeneo ya sebuleni, walimwona mlinzi mmoja akiwa bize anachezea simu yake. Lizra alinyata akamkaba kwa nguvu, kisha akampitisha kisu kwenye shingo yake. Enzo ilibidi amkimbilie kumshika mkono yule mlinzi ili asiangushe chini ile simu, kwa sababu ingeweza kuwasababishia kelele. Yule mlinzi alipoteza maisha yake pale pale, kwani alikuwa amechinjwa kwenye koromeo. Ilibidi Enzo na Lizra wajisogeze taratibu karibu na vyumba vya ndani. Nje ya chumba cha Christoph na Patricia kulikuwa kuna mlinzi mmoja analinda, lakini pia kwenye chumba cha watoto Patricia kulikuwepo na mlinzi mmoja analinda. Haikupita muda, Lizra na Enzo waliweza kufanikisha kuwabana wale walinzi ambao nao waliuliwa kifo kama cha mwenzao aliyekatwa koromeo. Enzo na Lizra waligawana majukumu. Mmoja aliingia kwenye chumba cha wazazi na mwingine akaingia kwenye chumba cha watoto. Enzo aliwasha taa na kuwaona watoto wawili waliokuwa wamelala fofofo, wasijue ni nini kilichokuwa kinaendelea. Upande wa pili, Lizra alikuwa amewasha taa na kusababisha Christoph na Patricia wakurupuke kutoka usingizini. Shh, tulieni kama mnanyolewa, mkipiga kelele na wamiminia risasi kwa nguvu. Lizra aliongea kauli ya kishujaa huku akiwaonyeshea bunduki Christoph na Patricia. Pesa zako ziko wapi? Semeni haraka, la sivyo mnakufa wote humo. Lizra aliendelea kuwapa vitisho Christoph na Patricia ambao walikuwa wanatetemeka sana kwa uoga. Patricia kwa uoga wa hali ya juu ilibidi afungue kabati la nguo kisha akaanza kupakia pesa nyingi ambazo walikuwa wamezihifadhi kwenye lile kabati kama akiba yao. Japokuwa pesa nyingine za kutosha walikuwa wamezihifadhi benki. Zile pesa zilijaa mabegi mawili ya mgongoni.
Ikabidi Lizra ayabebe hivyo hivyo kwa kujilazimisha, huku akiwa bado amewaweka chini ya ulinzi Christoph na Patricia. Haikupita muda, huko nje ya nyumba ilianza kusikika milio ya risasi kama vile watu wanajibizana kwa mapambano. Zile sauti za risasi ziliweza kuwaamsha watoto Patricia ambao walianza kulia baada ya kuona mbele yao kuna mtu kavalia kininja huku mkononi ameshikilia bunduki. Enzo naye pia alishituka akajua mambo ya nje yatakuwa yameharibika kabisa. Enzo aliwateka wale watoto ili iwe ngao yake kutoka nje ya ile nyumba. Hata Lizra naye alikuwa na wazo kama la Enzo, kwani alimfungia Christoph ndani ya kile chumba kisha akamteka Patricia akawa anatoka naye nje huku amembana shingoni. Mkitupiga risasi tunawaua hawa tuliowateka, ni vyema mtupishe tuondoke, aliongea Lizra ambaye alikuwa amembana vyema Patricia. Pembezoni mwa Lizra alikuwepo Enzo ambaye alikuwa amewateka Krishna na Karen. Lizra alipata hasira baada ya kuona wale wenzao walioacha nje wameuliwa kwa kupigwa risasi maeneo ya kifuani. Ile idadi ya walinzi ilikuwa ni kubwa sana ukilinganisha na idadi ya kikosi cha kina Lizra na Enzo. Ilibidi Patricia awaamrishe walinzi wake wasiwazuru Enzo na Lizra ili kunusuru maisha yake pamoja na watoto wake. Lizra alisogea karibu na gari la Patricia lililokuwepo mule ndani ya nyumba yake, kisha akaingia pamoja na Enzo wakiwa bado wamemteka Patricia na watoto wake. Wale walinzi hawakuwa na la kufanya, ilibidi wawe wapole ili kuyanusuru maisha ya mabosi zao. Geti lilifunguliwa kisha lile gari lilitoka mule ndani kwa kasi ya ajabu. Ilibidi walinzi waanze kulifukuzia lile gari, lakini waliambulia manyoya kwa sababu Lizra alikuwa ni fundi wa kukimbiza magari ile mbaya. Lile gari liliendeshwa kwa kasi kubwa sana kuelekea msituni huku likiwa limembeba Patricia na watoto zake wawili. Baada ya kufika umbali mrefu, Enzo na Lizra waligongeana tano kwa kazi nzuri ambayo walikuwa wameitenda, kwani ilikuwa ni kama wameua ndege wawili kwa manati mmoja. Lizra alifurahia sana zile pesa walizopora kwenye nyumba ya Christoph, japo alikuwa na huzuni kiasi ya kuwapoteza makamanda zake wawili. Enzo hakufurahia sana na zile pesa, ila furaha yake ilikuwa ni kuona amefanikiwa kumteka mtu ambaye alikuwa ameharibu ndoto zake za maisha. Enzo, wewe ni kamanda, nimekukubali kichizi mwanangu. Upo vizuri sana kichaa wangu kwa ushirikiano ulionipa. Lizra alimwagia sifa Enzo kwa kazi nzuri aliyoifanya. Enzo alicheka kiasi, kisha wakawa wanaendelea na safari ya kuzama zaidi ndani ya msitu. Enzo, usiniue mpenzi, naomba unisamehe. Nipo radhi kurudiana na wewe Enzo. Usiniulie watoto wangu tafadhali, nawapenda sana. Patricia alikuwa anajitetea huku akilia baada ya kugundua mmoja wa wale majangili alikuwa ni Enzo. Krishna na Karen nao walikuwa wanalia kwa uoga, lakini Enzo hakusikiliza chochote kwani alikuwa kimya kwa muda wote. Baada ya kufika sehemu ambapo gari lilikuwa haliwezi kupita, ilibidi Enzo na Lizra walitelekeze lile gari kisha wakaanza kusonga mbele kwa miguu. Walitembea mwendo mrefu hadi wakafanikiwa kufika kwenye makazi yao huko msituni mida ya saa 1 asubuhi. Oh, Enzo, hao watu mimi sina shida nao, na kuachia wewe uwafanye kama unavyotaka. Mimi nimeshapata nilichokuwa nakihitaji. Lizra aliongea kisha akakaa chini kujipumzisha kutokana na uchovu wa kutembea muda mrefu. Enzo aliamua kuvua ile maski ya kininja ambayo alikuwa amevaa. Krishna alishikwa na mshangao baada ya kuona sura ya mtu aliyekuwa mbele yake. Baba Madevu! Krishna aliita kwa nguvu kisha akaanza kumkimbilia Enzo ili wakumbatiane. Baba Madevu! Baba Madevu! Kwa uchungu wa hali ya juu Enzo alimkumbatia Krishna huku machozi yakimtoka. Baada ya muda Enzo alifuta machozi kwa mkono wake wa kuume kisha akamnong'oneza Krishna maneno machache. Nisamehe Krishna, nilichokipanga lazima nikitimize. Siwezi kuidhuru nafsi yangu. Mlaumu mama yako, ndiye aliyetaka haya yote yatendeke.
Enzo alivyomaliza kunena yale maneno, alimsukuma Krishna kwa nguvu hadi akaanguka chini. Msikilizaji, nini kitaendelea katika sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii, sehemu ya 6? Mara baada ya kuisikiliza hii sehemu ya 5, simulizi inaitwa Nilikupenda Patricia, na huu ndo mwisho wa simulizi katika sehemu hii ya 5. Ni simulizi ya mapenzi yenye matukio mengi ya majuto, majonzi, usaliti, ukatili na visasi. Tukutane katika sehemu ya 6 na ya mwisho kabisa, ambapo tutaenda kuifunga simulizi hii inayoitwa Nilikupenda Patricia. Kumbuka mtunzi wa hii simulizi ni Andrew Shadow, ambaye unaweza kumpata kwa simu namba 0677 88 49 81. Mimi ni msimulizi wako Emmanuel Chilimo. Instagram na TikTok napatikana kama ImadBoss TZ, au unaweza ukaendelea kuwasiliana nami kupitia simu namba, anza na alama ya kujumlisha 255 657 20 31 46. Hii ni Emotion Worlds, simulizi za sauti. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata simulizi zetu kila inapoitwa leo. Emotion Worlds, Cape of Good Hope. Tukutane katika sehemu ya 6 na ya mwisho kabisa.